Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nakusalimu sana rafiki yangu mpendwa katika Kristo, hata siku ya leo ambayo ni siku ya baraka. Mungu wetu ametubariki, ametutendea mema. Tunamshukuru hata kwa kutupa kipawa na zawadi ya uhai, tunamshukuru sana. Tunasema ya kwamba Mungu ndiye Mungu hata wakati huu, kwa maana yeye ndiye Alfa na Omega. Leo ni tarehe 12 mwezi huu wa 8, mwaka wa 2022. Tunajua ya kwamba ni siku 3 baada ya Kenya kufanya uchaguzi, na tarehe 9 ndio ilikuwa siku ya kupiga kura, na tukapiga kura, tukamalizia siku hiyo, tukangoja siku iliyofuata 10, tarehe 10 na tarehe 11 jana. Leo ni tarehe 12. Najua watu wengi tuko na hali hiyo ya kungoja, hata kusumbuka, labda unajiuliza, je, itakuwaje? Ni nani mshindi katika hata ile uchaguzi wa urais? Lakini najua ya kwamba Kenya imebarikiwa. Kenya ni ya Mungu. Nimekuja hapa kukupa tumaini kwamba tumtumainie Mungu na pia tujue ya kwamba Mungu wetu anatawaza mawazo mazuri. Neno lake katika kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11 anasema ya kwamba ninajua mawazo ninayowawaza. Mungu asema ni mawazo mazuri, mawazo ya amani, mawazo ambayo ni ya baraka, sio mipango mibaya, ni mipango mizuri. Kenya anatuwaza, Mungu anatuwaza mambo mazuri katika nchi yetu. Kwa hivyo wakati huu nimekuja ili kwamba nikazidi kukupa tumaini katika neno la Bwana. Nataka nikukumbushe kwamba kuna tumaini kwa wale ambao wanamtumainia Mungu. Zaburi 40 mstari wa kwanza ya kwamba Daudi mfalme akasema, nilimngojea Mungu, kamngojea Jehova nikiwa nimevumilia, na baadaye Mungu alikuja na akajidhihirisha, akanionyesha nguvu zake na rehema zake. Kwa hivyo wakati huu nimekuja kukuambia tuzidi kumngojea Mungu, tuzidi kumtumainia, maana ni mwaminifu. Ningependa tukaombe tunapoendelea. Baba wetu na mfalme mwema, Mungu ishie milele, Jehova Mungu ishie milele, muumba wa mbingu na nchi, muumba wa vyote, tuko mbele zako, tunakuheshimu, tunakuinua, tunakuabudu. Tunaliheshimu jina lako, tunakuabudu sana, tunasema asante. Kwa maana kweli Mungu umekuwa mwaminifu, umekuwa Ebeneza, hata tulipo hapa kama nchi, kama watu wa Kenya, tunalishukuru na kusema asante, tunakushukuru jina lako. Asante Mungu kwa maana umekuwa pamoja nasi. Asante kwa amani yako, asante kwa rehema zako, asante kwa umoja ambao umetupatia kama Wakenya, asante kwa umoja ambao umetupatia kama hata kanisa lako katika nchi ya Kenya. Tunalishukuru jina lako, tunakushukuru Bwana, tunasema asante. Ni kweli neno lako katika Zaburi 50:14 na 15 ya kwamba atakapokuwa katika hali ya mahitaji tutaliita jina lako, nawe utatusikiza na kutusaidia, nasi tutakupa sifa. Tunakupa sifa Mungu kwa yale umetutendea. Pokea sifa Jehova, pokea sifa Mfalme, umetutendea mema, umetutendea mema Alfa na Omega. Kama nchi, kama kanisa tunalishukuru jina lako, pokea sifa. Asante Mungu wa majeshi, asante mfalme wa ajabu. Nasema haya na kuyaomba na kuamini katika jina kuu la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen, amen. Sema amen katika Kristo, sema amen. Haleluya. Asante kwa Mungu. Rafiki yangu mpendwa, hata rafiki wa nchi yetu ya Kenya na mkazi wa nchi ya Kenya, wewe mwaminio, niko hapa kukupa tumaini, maana neno la Mungu linasema kunao tumaini hata kwa wale wamtumainio Mungu, kunayo amani kwa wale wamtumainio Mungu, maana anasema wamtumainio Mungu ni kama mlima Zayuni, hautingiziki kamwe, hautingiziki kamwe. Tena katika kitabu cha Mithali 28, Proverbs 28, Hapo mstari wa kwanza yasema ya kwamba wale waovu hutoroka na kukimbia, hata ingawa hakuna mtu anayewakimbiza, hao hutoroka. Lakini wanaomtumainia Mungu, wanao watakatifu wa Mungu, wanaomtegemea Mungu, hawa hujijaza, huvumilia kama simba. Sisi ni wanaotumainia Mungu, hatuogopi, hatufi moyo, hatushtuliwi na lolote, kwa maana tunamtegemea Mungu aliye nguvu, aliye na nguvu, aliye mshindi na muumba wa mbingu na nchi, ambaye ni mwenye hii nchi. Yeye ndiye mwenye hii dunia yote. Biblia Zaburi 24, Zaburi 24, kwamba dunia yote, mali yote iliyo ndani, manchi zote, taifa zote ni mali ya Mungu. Yeye ndiye Mungu anayetawala, yeye ndiye Mungu anayebariki, hata kuokoa. Na hata yeye pia katika Samueli wa kwanza hapo 2 anasema ya kwamba yeye ndiye huinua wafalme, yeye ndiye huzusha watu, yeye ndiye huinua viongozi, na yeye ndiye pia hubariki, anatoa maskini chini, anamuinua, anamweka juu, anakaa pamoja na wafalme. Yeye ndiye Mungu tunayemtumainia. Huyo ndiye Mungu ambaye nimekuja kukuambia tuzidi kumtegemea, tuzidi kumtumainia, kwa maana yeye ni mwaminifu. Nataka tuone hadithi fupi katika Biblia ambayo inatupa matumaini. Wakati mmoja katika kitabu cha Kutoka kwa Kiingereza ni ile inaitwa Exodus 17 hapo kutoka mstari wa 8, ikawa kuna taifa la Israeli wakawa wamekutwa na maadui ambayo waliitwa Waamaleki. Walipowakuta walikuwa wengi, walikuwa watu wengi sana, majeshi nyingi kubwa, jeshi kubwa ambalo hata Waisraeli wenyewe walipoona hivi waliogopa. Exodus 17, Exodus 17. Hiyo ni kitabu cha Kutoka, mlango wa 17 kuanza mstari wa 10 wa 8. Biblia inasema kwamba naye Musa akamwambia Yoshua, chagua watu mwende mkapigane na wale Waamaleki. Kesho asubuhi ndiyo ya kwamba nitaenda kusimama mlimani ili kwamba nishike ile fimbo ya Jehova Mungu. Mstari wa 10, Joshua akafanya kama vile alivyoamrishwa na mtumishi wa Mungu Musa. Akaenda akapigana na Waamaleki. Naye Musa pamoja na Haruni pamoja na Huri wakapanda mlimani, juu ya mlima. Na ikawa hivi, wakati ule Musa aliinua mikono yake juu, akainua mkono wake juu, watu wa Israeli wakawa wanashinda vita. Na wakati tena mkono wake uko chini, mikono yake iko chini, wale Waamaleki wanashinda vita. Kwa hivyo hiyo ni kusema wakati Musa anaomba mikono yake iko juu kwa maombi pale mlimani, Mungu alikuwa anawapatia Waisraeli ushindi. Naye pia wakati alikuwa anaweka mikono yake chini, Waamaleki wanashinda juu ya Waisraeli. Na hapo ndipo mikono ya Musa ikachoka. Watu wakachukua jiwe wakamkalishia ile jiwe chini. Musa akakalia pale, naye Haruni na Huri wakashika mikono yake Musa wakamuinua mikono yake juu. Mmoja akashika upande huu wa kulia, mwingine akashika mkono huu wa kushoto. Hawa ni Haruni na Huri. Na wakati mpaka wakati jua lilipotua ama lilipokwisha. Mstari wa 13, naye Joshua akakosesha wale Waamaleki nguvu, kwa maana mikono ya Musa ilizidi kuwa juu kwa maombi. Na hapo ikawa ya kwamba Mungu akapiga wale Waamaleki akawamaliza kwa sababu ya maombi ya imani. Hiyo ni hadithi ambayo ilikuwa wakati wa zamani, na pia hilo jambo linazidi kujirudia hata kwa siku hizi, hata kwa siku ya leo. Nilikuambia katika ujumbe mbeleni pale mwezi wa 5 mwaka huu kwamba hii vita ama uchaguzi tunaofanya sio uchaguzi tu wa kawaida, ni uchaguzi ambao ni vita vya kiroho. Ukikumbuka, ukiangalia katika channel ile ya Barũthi wa Thayũ ama KDM channel ama katika channel ambayo ni ile yangu ya Pastor David Kamau, utakuta zile jumbe ambazo nilikuambia ya kwamba huu uchaguzi sio uchaguzi tu wa kawaida. Hii ni vita vya kiroho. Na hata sasa bado ni vita vya kiroho. Kama vile Waamaleki walikuta wale Waisraeli wakaanza kuwapiga vita, walikuwa wengi. Lakini pia Mungu akamwamrisha Musa, akamwambia, ambia Joshua aende vita, niko pamoja na yeye. Lakini wewe Musa, panda mlimani pamoja na Haruni na Huri, muende pale katika hali ya maombi, muinue mikono yako na fimbo yako katika mbele za Bwana ili papate kuwa na ushindi wa watu wa Mungu. Hata sasa wakati huu mtu wa Mungu, na kujulisha ya kwamba vita ngali inaendelea. Na vita hii sio kwa nguvu wala uweza wala hekima ya mwanadamu. Zakaria 4 pale mstari wa 6 na 7 kwamba hii vita haitashindanwa kwa uweza, kwa nguvu, kwa maarifa, mbali ni kwa uweza wa Mungu aliye mbinguni, Jehova Mungu, Roho Mtakatifu wa Mungu ndiye atakaye anapigana hii vita. Malaika wa Mungu ndio wanapigana hii vita. Nimekuja kukukumbusha ya kwamba usilale, Mkristo, mcha Mungu, kanisa, tusilale, tukae macho, tukae macho. Unajua wakati mlinzi amekaa katika ulinzi wake halali mpaka wakati kuna kuwa asubuhi, anaona kwamba hali iko sawa, mali iko sawa, hakuna kitu kimeharibika, hakuna adui ameingilia. Pale wakati asubuhi inafika, ndio anakunja virago zake, anapumzika. Bali kukiwa bado usiku, yeye hukaa katika hali ya kujiangalia na kulinda pahali ambapo ameangaliwa. Sisi kama kanisa tumefanywa walinzi katika kitabu cha Ezekieli 2 na hapo 33 na 3 kwamba Mungu ametufanya walinzi, tusilale, tukae macho tukiwa hali ya maombi, ili kwamba tuombe naye Mungu wetu atazidi kutupa ushindi na kutupatia hali ya mafanikio. Hiyo hadithi katika hiyo neno la Mungu, kitabu cha Kutoka Exodus 17 kutoka hapo mstari wa 8 hadi mstari wa 12 unatujulisha ya kwamba vita ni za kiroho na Mungu amemweka Joshua. Naye Joshua kazi yake ni kwenda katika vita. Naye pia kuna Musa, Haruni na Huri. Hawa kazi yao ni mimi na wewe tuwe katika hali ya maombi. Tuwe katika hali ya maombi. Leo ni tarehe 12 mwezi huu wa 8. Kura imewekwa katika tarehe 9, ni siku ya 3 tangu kura ilipopigwa. Kura ilipigwa tarehe 9, tuko na tarehe 10, 11, leo ni tarehe 12 mwezi huu wa 8. Tuzidi kuwa mlimani, tuzidi kuwa katika maombi, tuzidi kuwa katika hali ya maombi, kwa maana Mungu wetu anahitaji tuinue mikono, tuzidi kuinua mikono kwa sababu ya maombi, naye Mungu atatupatia ushindi, ushindi kwa rehema zake. Ningependa tuwe na hiyo hali ya dakika chache za maombi ili kwamba tuzidi kumuita. Nasema Yeremia 33 mstari wa 3, niite, nitakusikia, nitakujibu, nitakutendea mambo, nitakuonyesha hata mambo mengi ambao pia hauyajui. Kwa hivyo ni wakati Mungu anatuambia kwamba tuzidi kuwa na imani. Yakobo 5 mstari wa 16 ya kwamba Mungu aliweka Elijah akawa kiongozi katika nchi. Ingawa kulikuwa na viongozi wa falme, kulikuwa na watawala, lakini akamweka Elijah kama mtumishi wake ili akasimamie katika hali ya kiroho, na yeye ndiye pia alitawala nchi katika hali ya maombi. Aliposema kusinyeshe, hakukunyesha. Aliposema tena mvua ikuje inyeshe, ilinyesha kwa sababu ya neno la mtumishi wa Mungu. Na pia Jehova Mungu anasema katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 hapo mstari wa Wa 36. Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 36. First Kings 18 verse 36. Jehova mtumishi wa Mungu Elijah akamuomba Mungu, na hivyo ndivyo nataka tuzidi kuomba, vile Mungu alimwambia Musa apande mlimani, azidi kukaa mlimani. Pia alimwambia Elijah, panda mlimani, pale nitajidhihirisha. Hata sasa Mungu wetu anataka tuzidi kukaa katika mlimani ili tuzidi kusimama na ufalme wa Mungu kwa maombi, kwa maombi, kwa maombi katika jina la Yesu Kristo. Ningependa tuweze kuwa na maombi, lakini kabla ya hiyo tutapata chorus moja, worship chorus, na naomba mtu wa keyboard atatufanyia worship chorus, keyboard, tupate chorus ya worship ili tuweze kuendelea kwa maombi, kwa maombi. Asante kwa Mungu, asante kwa Mungu tunapofanya maombi kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya. Biblia inasema Mathayo 7 mstari wa 7 kwamba omba mtapewa, bisha mlango utafunguliwa, tafuta utapata, kwa maana Jehova Mungu wetu ni mwaminifu na yeye huyajibu maombi ya watu wake, huyajibu maombi ya watu wake. Kwa hivyo wakati huu ni wakati wa maombi, tuzidi kuombea nchi yetu, tuzidi kuombea nchi yetu, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu, Mungu wetu ni Mungu, Mungu wetu ni Mungu. Oh, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Niko mbele zako, miguuni pako, ninanyenyekea na kuhitaji mahitaji yangu ninakuletea, mizigo yote ninakuachia, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Tuko mbele zako, miguuni pako, tunanyenyekea, twakuhitaji. Mahitaji yetu tunakuletea, mizigo yote tunakuachia, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote.
Asante, asante Mungu, asante Jehova, tunalishukuru jina lako, tunasema asante. Haleluya, haleluya. Ningependa msikizaji, mtazamaji, ukaungane nami tunapoenda mbele za Mungu, tunapoomba kwa sababu ya nchi yetu, kwa sababu ya nchi yetu, kwa sababu ya taifa letu, kwa sababu hata ya amani ya taifa letu la nchi ya Kenya. Ningependa ukashiriki nami tunapozidi kuinua mikono yetu mbele ya Mungu, mbele ya Jehova Mungu aishiye milele. Kama mtumishi wa Mungu Musa alipopanda mlimani wakati Joshua alipokuwa katika vita, Mungu akamwambia Musa, panda mlimani, chukua Haruni, chukua Huri, mwende mlimani mkaweze kuwa mbele za Mungu kwa maombi. Musa akainua mikono yake. Ningependa ukaweze kuinua mikono yako popote ulipo, tunapoenda mbele za Mungu katika hali ya maombi, katika hali ya kumuita Mungu kwa sababu ya nchi yetu, kwa sababu ya taifa letu. Hata wakati huu tunazidi kungojea hata matokeo ya uchaguzi huu wa tarehe hii tuliyofanya tarehe 9 mwezi huu wa 8 mwaka huu wa 2022, tunapozidi kungojea, tunapozidi kukangojea bila kujua vile kutakuwa, lakini tunamtumainia Mungu, tunamtumainia Jehova Mungu aishie milele, maana yeye ndiye tegemeo letu kama kanisa, kama waaminio, kama taifa, kama mwili wa Kristo. Tunazidi kumtegemea Mungu, tunazidi kumtegemea, kumtumainia na kumngojea, kama vile Daudi alisema, nalimngojea Mungu nikiwa na subira, na alikuja akatoa miguu yangu kutoka kwa matope, akayainua miguu yangu, akaniweka juu ya jiwe. Hivyo tunatumaini na kuamini, kama vile nabii wa Mungu Elijah alipoomba katika kitabu cha Yakobo 5 mstari wa 16 kwamba maombi ya mtakatifu hutenda makuu, maombi ya mtakatifu hufanya makuu. Elijah akaomba wakati Waisraeli waliomba sanamu, waliabudu sanamu, wakaendelea kumwacha Mungu. Mtumishi wa Mungu Elijah akazidi kumwomba Mungu, akaenda mlimani akasema, na ijulikane Mungu wa Israeli, na ijulikane Mungu aishie milele, na ijulikane kwamba Jehova Mungu pekee ndiye Mungu anayetawala dunia yote, anayetawala hata nchi yetu ya Kenya, na ijulikane. Katika Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 36, mtumishi wa Mungu Elijah akaomba akamwambia Jehova Mungu, ndiyo tunakuita Jehova Mungu, Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Abrahamu, Isaka, Yakobo, uishie milele. Naomba jina lako na kutegemea Mungu. Tunasimama katika imani kwa imani, kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya, kwa sababu ya taifa letu la Kenya. Baba wa mbinguni, wewe ndiye mtawala wa mbingu na nchi. Wewe ndiye unayefungua mlango, hakuna atakayefunga. Wewe ndiye unayefunga mlango, hakuna afungaye. Wewe ndiye unayebariki, hakuna atakayeweza kulani. Unakapoongea Jehova, hakuna anakayekataa. Wakati unaamrisha, hakuna anayepinga. Tunakushukuru Jehova kwa matendo yako, na kushukuru kwa amani yako uliotupatia kama nchi ya Kenya, uliotupatia kama taifa la Kenya. Tumefanya uchaguzi kwa amani, tumeendelea kwa amani. Kabila zote nchi ya Kenya tuko na amani, lugha zote tuko na amani, watu tabaka mbalimbali tuko na amani. Tunalishukuru jina lako, tunakuheshimu, tunakuinua kwa maana umetutendea, umetubariki. Tunakushukuru Bwana, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa. Wewe ni Mungu ishie milele. Asante hata kwa uchaguzi wa urais, asante kwa uchaguzi wa MPs, senators, governors, MCA, women rep. Asante kwa uchaguzi huo ulioendelea na unaoendelea kuhesabiwa. Tunakushukuru Bwana kwa amani yako. Asante hata wakati huu sasa tuko mbele zako. Wasema katika kitabu chako Zaburi 50:15 kwamba tukiwa katika hali ya uzito, hali ya mahitaji, tukulilie Bwana, tukuitie jina lako, nawe utatuokoa na kutufungua na kutubariki. Na si Bwana, tutarudi tena kukuambia asante kwa shukrani, kwa sadaka ya shukrani. Twaliitia jina lako Baba, ukazidi kutubariki, ukazidi kutukumbuka kama nchi ya Kenya. Amani yako itawale, amani yako Mungu itawale, amani yako itawale kwa kabila zote za Kenya, kaunti zote 47 za Kenya, hata diasporas wenye wako nje ya Kenya. Tunaomba Bwana amani itawale, tunaomba amani itawale kaunti zote za Kenya, kuanzia kaunti namba 1 ya Mombasa Hadi county number 47 ya Nairobi. Tunaomba amani itawale, tunaomba amani itawale hata pale Bomas ambayo ni National Tallying Center. Tunaomba amani itawale, nguvu zako Mungu zitawale, Roho Mtakatifu tawala, Roho wa Mungu tawala, malaika wa Mungu tawala, tembea katika sehemu zote, katika polling station zote ambazo zinawekewa na kuhesabiwa kura. Roho wa Mungu tawala, nguvu za Mungu tawala. Tunaomba mkono wa Mungu tawale, Jehova Mungu kaweze kutawala na kutawala na kuongoza hali hii yote katika nchi ya Kenya. Tunatumainia jina lako, tunakutumainia Jehova Mungu, kwa maana wewe waweza. Twaombea wa baba, wa mama, watoto, watu wa tabaka mbalimbali katika nchi ya Kenya. Tunawaombea hata wale wagombea viti, sana sana wa urais, ule mgombea Raila Odinga ambaye anagombea kiti cha urais, hata ule wa Mwaure Waihiga ambaye pia anataka kiti cha urais, hata ule George Wajackoyah, Bwana wa majeshi, hata ule William Ruto ambaye wanagombea kiti cha urais. Popote walipo Mungu ukaweze kuwashika, kutawala mawazo yao, tawala mawazo yao, fikira zao, wakawaze mapenzi yako, wakawaze mawazo ya amani, wakaongee maneno ya amani, wakaongee maneno ya kuunganisha Wakenya, maneno ya kuweza kuwaweka Wakenya pamoja, kuleta hali ya msamaha, kuleta hali ya upendo, kuleta hali ya maelewano katika nchi ya Kenya. Tunaombea hata yule ambaye ni mwenyekiti wa tume ya IEBC ambaye ni Wafula Chebukati, Bwana wa majeshi, ambaye pia wakati huu kama taifa twamtazamia ili akaweze kufanya kazi kwa hekima. Ukampe hekima yako, ukamjaze amani yako, ukamlinde kimwili, ukamlinde kimawazo, kiakili, kiroho, hata Bwana afya ya mwili ukamjazie kwa utukufu wa jina lako, ili Jehova Mungu anapoendelea na kazi hii ngumu ukamjaze na uweza wako, neema yako Bwana. Hata wale ambao ni macommissioners, wale wa staff wote wa IEBC, ukawape neema yako, ukashike mawazo yao, ukatawale ili wakatende kazi kwa utukufu wa jina lako. Agents wote wa vyama tofauti ambavyo vinakuwa na hali ya uchaguzi, Bwana wa majeshi, na pale sana wale agents wa wale wagombea wa urais wote, mfalme wa ajabu, tuwakabidhi mikononi mwako. Wacha ukawashike mawazo yao, ukatawale mawazo yao, wawe na amani ya roho, wawe na amani ya kimawazo, spiritual peace, mental peace, psychological peace, ili mfalme wa ajabu watakapoendelea na hali hii ya kuhesabu kura, kuhesabu hizi kura, wawe na hali ya nguvu zako, neema zako na utukufu wa jina lako. Tunazidi Jehova Mungu kuombea hata viongozi wa tabaka mbalimbali, viongozi wa kiserikali, wale wa security, wale wa judiciary, wote mfalme wa ajabu, hata wale wa ofisi ya rais, hata ya ofisi ya naibu wa rais, wote tunawaombea baraka zako. Wale ambao pia ni wanaoondoka katika vyeo mbalimbali, wanaoondoka kuwa wabunge, wanaoondoka kuwa wagavana, wanaoondoka kuwa women rep, wanaoondoka kuwa MPs, wale wanaoondoka kuwa MCAs, wote mfalme wa ajabu, hata senators, tunawaombea ukawalinde, ukawaongoze, afya nzuri ya mwili, amani Bwana, ukawalinde kwa utukufu wa jina lako. Tunakushukuru tunapoomba sababu ya wananchi wote wa Kenya walio katika kaunti hizi zote za Kenya 47, walio nje ya nchi, popote walipo katika nchi tofauti nje ya Kenya, uwakumbuke pia hawa, uwakumbuke, uwabariki, uwape amani, uwape amani. Tunaombea hata ile platform ya social media, mfalme wa ajabu, tunapinga roho yoyote ambayo inaweza pita pale kuleta ugomvi, kuleta kugombanisha, kuleta hali ya kupiganisha watu. Tunaikataa roho chafu ya vita, roho ya kuleta ugomvi, roho ya kuleta uhasama, tunaikataa katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Mungu wa majeshi ukatawale, Mungu wa mbinguni ukatawale, kama vile umetutawala wewe ni Ebeneza, ukazidi kutuongoza katika njia zako, katika njia zako. Tunakushukuru, tunakuheshimu katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu uzidi kutubariki. Asante unapozidi kutawala. Haya tunaomba kwa kuamini katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen, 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 amen. Asante kwa wakati huo.
Namshukuru Mungu maana anasema ya kwamba katika kitabu cha Yakobo 5 mstari wa 13 kwamba ni kuna mtu yeyote aliye na matatizo huyo aombe. Kama nchi wakati huu tunahitaji maombi, tunahitaji na kadri ya neno la Mungu ni ahadi ya Mungu wakati kwamba ikiwa kuna mtu anahitaji, Yakobo 5:13, kuna mtu yeyote ambaye ana matatizo aombe. Na sisi wakati huu tuna matatizo sababu nchi imekaa bila kujua namna gani, lakini tunaomba kadri ya neno la Mungu na Mungu wetu ataweza kutupatia, ataweza kutuokoa, ataweza kutubariki, ataweza kutushikanisha. Ninapo malizia ya kuambia kwamba naomba tuwe na amani, tuwe na uvumilivu, tuwe na hali ya kukubaliana kila mmoja wetu kama Wakenya, kama rafiki wa Kenya, ingawa hata tuko katika nchi yetu ya Kenya, labda uko katika kaunti ya Mombasa, labda uko katika kaunti ya Kisumu, kaunti ya Nakuru, kaunti ya Nairobi, kaunti ya Kiambu, kaunti ya Migori, kaunti ya West Pokot, Samburu, hizi kaunti zote, Tharaka Nithi, Kirinyaga, Nyandarua, Marsabit, kaunti zetu zote, hata kama uko pale Uasin Gishu ama pale Bomet ama Narok, kaunti yeyote ambayo uko, hata kama ni pale kaunti ya Machakos ama Taita Taveta, kaunti zote popote ulipo, tujue sisi ni Wakenya. Tutabaki kuwa Wakenya, tutabaki kuwa Wakenya. Neno katika Zaburi 133 yasema ya kwamba ni jambo zuri aje watu wa nyumba moja kukaa wakiwa wameelewana, kukaa kwa umoja, kukaa kwa upendo. Kuna baraka wakati tunakaa kwa upendo, wakati tunakaa kwa maelewano, bila kuangalia kabila, bila kuangalia masomo, bila kuangalia sura ya rangi ya mtu, bila kuangalia mtu anatoka Nairobi ama anatoka Turkana ama anatoka wapi. Bora ni Mkenya mwenzetu, na zaidi ni binadamu, kiumbe cha Mungu. Sisi zote ni viumbe wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba sisi sote tu viumbe vya Mungu, na yeye ndiye kiongozi wetu, na yeye ndiye pia hutupatia kiongozi, kiongozi ambaye tutapewa tuweze kumpokea, tuweze kumkubali. Na Biblia bado katika kitabu cha Romans chapter 3, Warumi 13 ndiyo inasema ya kwamba tuombee viongozi, tuombee wale ambao Mungu amewapea mamlaka, kwa maana hakuna mtu anajipea mamlaka. Jehova Mungu ndiye hupeana mamlaka, na ndiyo anasema 1 Samuel chapter 1 hapo mstari 10 na kutoka 7 kwamba yeye ndiye huinua watu na kuwapa mamlaka, na ndiye yeye huzusha, hutoa maskini katika mavumbi, anamuweka katika meza ya wafalme. Kwa hivyo yule ambaye amechaguliwa kama MCA, MP, senator, governor, women rep, hawa wote wanachaguliwa, hata rais ambaye atatangazwa mshindi, wote tuwakubali kama kwamba ni watumishi wa Mungu. Kwa hivyo tuzidi kukaa na amani, tukae kwa upendo, tukae kwa umoja, na Mungu wetu atatubariki tukiwa na umoja. Maana Biblia inasema heri wawili, maana mmoja akiwa chini mwingine humuinua. Kabila zetu za Kenya zote tuko na faida kwa mwingine. Wakati umekaa wewe peke yako kama kabila moja, labda kipawa yenyu kama kabila ni moja, mnahitaji vipawa vya kabila zingine ili kwamba tukaweze kuinuana hata katika kiuchumi, hata katika labda kabila moja imepewa hali ya kufanya biashara, wengine wamepewa labda hali ya ukulima, wengine wamepewa labda hali ya michezo, wanapeleka nchi yetu nje za kimataifa kwa hali ya kimichezo ama hali ya ukimbiaji, wengine wamepewa mambo ya uvuvi, wengine wamepewa mambo ya kufanya sanaa, wengine wamepewa hali ya ufugaji. Hii yote ni kufanya taifa letu liweze kustawi kiuchumi, kijamii, hata kiroho, ili tukaweze kuwa katika familia moja kama Wakenya, katika nchi moja, nyumba moja kama Wakenya, tuzidi kupendana, tuzidi kushirikiana, tuzidi kujuliana hali, hata kuinuana. Hata wale majirani uko nao, usiangalie ni kabila hii ama hii, wote ni majirani wako. Biblia inasema, Yesu akasema, mpende jirani yako kama vile unavyojipenda. Hakusema penda jirani yako kama wewe ni Mluya upende Mluya wako, ama wewe kama ni Mtaita upende Mtaita wako. Hapana, jirani yako yeyote ambaye ni jirani yako umpende. Yeyote mnaenda katika basi moja, gari moja, saa hiyo huyo ndio jirani yako. Hata ujui ni kabila gani, lakini huyo ni jirani yako. Yeyote mnayeenda kanisa pamoja, Huyo ni jirani yako. Ambaye mnakaa kijiji kimoja, estate moja, ama katika sehemu moja ama flat moja ama apartment moja, huyo ndiye jirani yako. Ambaye mnakaa katika maybe mko nje ya nchi, lakini pia labda mko katika Gulf na pale kuna mtu ambaye ametoka Kenya, huyo ni jirani yako bila kujua ni kabila gani. Labda umetoka mko Amerika na kuko na mtu ambaye unakutana naye anakwambia mimi ni Mkenya, huyo ni jirani yako. Pia uwe unampokea na kumpenda bila kuwa na kuangalia rangi ama kuangalia lugha ama kabila, maana Mungu anatupenda na anatujali vile tulivyo. Mungu wetu atubariki, Mungu atupende. Ningali mtumishi wa Mungu Pastor David Kamau kutoka Kenya, Kiambu County, Kikuyu Town. Na namshukuru Mungu, mtumishi katika kanisa la Christian Faith Revival Ministries Kikuyu. Nampenda Yesu. Kama ungependa kuwasiliana nami labda kwa njia ya simu, simu ni 0727919861. Namba ya simu 0727919861. Mungu wetu akubariki, Mungu wetu atubariki tunapoendelea kumtumainia na kumngojea. Hata wakati huu tunatumaini ya kwamba Kenya kuna amani. Kenya kuna amani, hakuna vita, hakuna mazozano, hakuna ugomvi. Mungu wetu wa amani anatutawala. Hata siku ya leo tunazidi kungojea matokeo ya uchaguzi ya rais tarehe 12 mwezi huu wa 8 2022. Baada ya kupiga kura tarehe 9, tunatumainia Mungu amani na tunatabiri amani Kenya, amani Kenya, amani Kenya. Mungu wetu atubariki. Amen.